Mtu hapa nasikia anasema yeye ndiye ameleta stima. Sasa nimeleta Kenya Power, niambie hiyo stima huyo mtu ndiye amelete ama hii ni stima yangu ya national government? Hebu waambie wananchi huku kutoka kwako usikie. Sababu ameniambia hii stima ni ya national government, ni yangu. Na hii stima kwa nini imesimamishwa? Pesa ilikuwa kidogo haitoshi. Anataka nimuongezee pesa. Na sasa mimi nimesema kuja fanye survey hapa yote. Aniambie ni pesa ngapi anataka niongeze.
Hapo ni sawa.
Nitaweka kwa CDF ama niende niombe rais niongezee. Ndio nikuje niwekee watu wote hapa stima.
Yes. Stima.
Kwa hivyo hapa kuna stima mtu
Ameleta.
na hakuna ati mama amekataza ati stima iwekwe. Mimi nitakataza watu wangu wekewa stima?
Hapana.
Maybe usema kutoka kwako wananchi wasikie.
So asante sana. Mi naitwa Engineer Sidera Kennedy, ndio county manager wa Busia. Kwa hivyo tumekuja hapa na mheshimiwa kuangalia hii miradi, na hii miradi kusema kweli, ile pesa iliwekwa ni ya serikali. Pesa iliwekwa na serikali ilitumika ikapungua. Kwa hivyo sasa venye mheshimiwa amesema, we are going to tutengeneze another budget. We do another, tufanye another quotation hii hapa kote kwa manyumba zote hizi, all the homestead, tuweze kujua ni pesa ngapi tumpatie. Unajua tukifanya kazi na viongozi, kuna mahali sisi tukifika wao wanatusaidia kusongesha mkono. Sasa ataenda pia nisaidie, tukitafuta hii side ya Kenya Power, pia aende hii side ya serikali, tulete pesa ya serikali tuweze kufanyia watu wetu wapate stima. Kwa hivyo hiyo kusema ati mheshimiwa alikataa, nimetembea na mheshimiwa. Mheshimiwa hana rangi, yani bora stima iko karibu na stima upewe. Na tukileta na
Hata kama ni nyumba ya matope iwekwe.
Ingie kama sitapole hapo stima inawaka.
usitoe hata ndururu, mnanipata?
Na msigongwe hapa.
Hakuna kutoa hata ndururu. Muda sikwambie ati nipatie shilingi hii alafu ndio pole uwekewe.
Hakuna hata nduru. Wewe ni stima unafungua.
Hakuna kitu kama hiyo. Hii ni ya serikali. Ni sawa. Mtu akisema hivyo, pigia ofisi ya mheshimiwa. Kama unaweza hata mrekodi. Unanipata? Ndio tuweze kutoa watu. Na pia narudia, pesa yote ya Kenya Power hata ya bill, lipa kwa pay bill ya Kenya Power. Usitume kwa pesa mtu namba ya simu.
Mtu namba ya mtu ya simu.
Mnapata vizuri?
Eh.
Asante sana. So wacha tung'ang'ane, tutengeneze hapa ing'are. Unajua mimi king'ara, we are after sales.
Eh.
Nikipata mauzo, hata mimi ndio natembea sasa nikijua Busia tumeuza stima mzuri. Si ni sawa?
Ni sawa.
Na msikubali kutumia stima bila mita.
Eh.
Eh?
Sasa nilikuwa nauliza tu vile juzi hao walianza tayari wameweka zile nini.
Eh.
Sasa tena nataka anza survey ingine. Hii itakuwa ikiendelea ama wataanza?
Hujaelewa, amesema hii.
Eh.
Hii line.
Umesema hii laini wenye wako karibu tu wawekewe nini?
Hii line. Wawekewe.
Eh.
Wawekewe.
Wawekewe wote.
Ile pia inaendelea tu.
Yes.
Eh.
Ile inaendelea zote.
Ile ni REREC.
Ile ni rere.
Huyu ni village elder wa hapa Bungoma. Kumekuwa na taswira hapa kwamba ati mheshimiwa amesimamisha hii project na ni ya mtu binafsi. Huyu jamaa amekuja hapa kutuambia ukweli ya kwamba hii project si ya mtu binafsi, sio ya huyo mtu ambaye anasema ati yeye ni mtu wa Kenya Power.
Ni ya serikali. Ndio.
Hii project ni ya serikali.
Ni serikali.
Ya serikali. Huyo jamaa anatumia jina lake ionekane kwamba yeye ndiye anasaidia watu.
Umepata hii habari?
Kwa hivyo kuanzia leo tumejua ukweli.
Kweli.
Kweli.
Hii stima ni ya serikali. Kwa hivyo mheshimiwa amesema kwamba huyu jamaa atakuja, watasurvey another 600 meters away from mahali penye transformer iko, ili watu wengi wapate nini?
Sasa hiyo imefika. Itafika kwangu pia. Itafika.
Wapate stima, si ndio?
Sasa itafika.
Ah, si.